Niko hapa na washiriki kwenye mafunzo ya wiki 2 kuhusu teknolojia zinazoibukia siku za karibuni na hasa kwa sasa artificial intelligence ambayo kwa Kiswahili inatumika kama akili bandia. Lengo letu kama chuo kikuu ambacho kinafundisha maeneo mbalimbali ya TEHAMA na Watanzania wa makundi mbalimbali ni kuhakikisha kwamba hizi teknolojia mpya zinazoibuka na hasa zinazotumia TEHAMA zinajulikana kwa watu wengi na zinajulikana kwa maana ya faida ambazo zinategemewa kutokana na teknolojia hizi. Sasa ni muhimu sisi kama nchi tujue teknolojia hizi mpya tutazitumia kwa faida na kwa kiwango gani, lakini pia tujue kama kuna athari tunajitayarishaje kupunguza athari ambazo zinaweza zikatokana na teknolojia. Kwa hiyo tumetayarisha mafunzo ya muda mfupi kwa maana ya wiki 2 ambayo yanahusisha wanataaluma na wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali vikuu nchini Tanzania, ikiwa ni pamoja na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Mbeya, Chuo cha Biashara, Chuo cha Teknolojia Dar es Salaam na watu kutoka kwenye ofisi mbalimbali serikalini. Lengo letu ni kwamba tupanue uelewa ili tuwe na watu wengi ambao wanaweza kuzungumza faida ya kutumia teknolojia za kisasa, lakini pia wanawatoa watu hofu kwamba hizi teknolojia ambazo sehemu zingine zinaonekana kama zimeanza kuwatisha watu, kwamba tusiangalie upande ambao ni hasi zaidi, tuangalie upande chanya kwanza, ili na sisi tufaidi na tushiriki, lakini wakati huo tukijitayarisha vizuri kwa ajili ya athari kama zipo. Na kwa kuwa chuo kikuu hiki kimekuwa kinajulikana vizuri nchini Tanzania na katika ukanda mzima wa Afrika Mashariki wa kutoa vijana wazuri katika maeneo mengi ya TEHAMA, ikiwa ni pamoja na usalama katika mtandao, tunajiweka katika nafasi ya kwamba tuwe kituo ambacho katika mambo yote yanayohusu TEHAMA na aina hizi za teknolojia, Chuo Kikuu cha Dodoma kitakuwa kinashiriki, na tunatamani kuona kitumike kama mahali ambapo Watanzania wa makundi mbalimbali serikalini na sehemu zingine zote wanaweza wakaja wakajifunza hapa, kwa sababu hii teknolojia ya artificial intelligence inatumika katika sehemu nyingi, katika sehemu za sekta ya afya, sekta ya kilimo, sekta ya elimu, sekta ya mazingira na maeneo mengine mengi. Na tayari tunao vijana ambao wanasoma hapa na wengine walimaliza, wanaitumia, wanatengeneza solutions nyingi katika maeneo ya afya, kwa mfano maeneo ya kilimo, na tunadhani huo ndio upande chanya wa hizi teknolojia. Kwa hiyo sisi kama chuo tunaweka utaratibu ambao utahakikisha kwamba kila mwanafunzi anayekuja Chuo Kikuu cha Dodoma ni lazima ajue akili bandia au artificial intelligence technology ina faida gani na ina athari gani, na kwamba yeye katika eneo lake analosomea anawezaje kuitumia kwa ajili ya faida ya muda mrefu. Kwa sehemu nyingi inatumika kutengeneza mifumo kwa ajili ya kurahisisha utendaji kazi kwa sehemu mbalimbali, na hiyo mifumo ikitengenezwa inauzika na inauzwa. Kwa hiyo ninatamani kuona kwamba wanafunzi wetu walioko Chuo Kikuu cha Dodoma wanashirikiana pamoja na wanataaluma wao kutoka ndaki na taasisi mbalimbali katika kutengeneza solutions au majibu ya changamoto za aina mbalimbali za sekta mbalimbali, ili wakitoka wawe na kitu cha kufanya, wakitoka wawe na kitu cha kuwaambia watu wengine. Na kwa hiyo, kwa msingi huo, tunataka vijana wote wanaokuja Chuo Kikuu cha Dodoma waanze kwa kushiriki ili waweze kutengeneza ajira kwa ajili yao wenyewe, alafu pia watengeneze ajira kwa ajili ya watu wengine, na hicho ndicho kinachotegemewa kutoka kwa mtu ambaye yuko chuo kikuu.
Leo hii hapa tumekuwa na mafunzo ya muda mfupi, mafunzo ambayo yanakadiriwa kwenda mpaka wiki 2, na tumekuwa na washiriki kutoka taasisi tofauti tofauti. Kuna wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia kuna wanafunzi kutoka taasisi za elimu nyingine hapa Tanzania, lakini pia tuna washiriki ambao ni wafanyakazi kutoka kwenye sekta binafsi na Na sekta za umma. Kwa hiyo lengo la mafunzo haya ilikuwa ni kutoa ujuzi katika teknolojia ya tunasema akili bandia ama artificial intelligence, na lengo kubwa kama tunavyofahamu ni kwamba hii ni teknolojia ambayo imekuwepo kwa muda mrefu kidogo duniani, lakini kwa hapa Tanzania ni teknolojia ambayo bado tunaona kwamba ni mpya na ndio inaenda kushika kasi. Kwa hiyo sisi tuliona kwamba kuna haja ya kuwa na watu wetu ambao wameandaliwa kwa ajili ya kuweza kushiriki katika teknolojia hii na kushiriki kupo kwa namna tofauti tofauti, ikiwa kwanza ni kuwa na ujuzi, lakini pia kushiriki katika kutengeneza solution tunasema ambazo zinatumia hii teknolojia katika kutatua matatizo katika jamii.
Naitwa Henry Tassian Kimibara, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, nasoma Software Engineering mwaka wa tatu na pia ni mshiriki wa hii kozi ambayo inatolewa ya akili bandia. Tumepewa ujuzi wa kutosha kuhusiana na akili bandia na kuweza kutumia teknolojia hii ambayo ni mpya, lakini inaenda kuongeza ufanisi. Kwa kuwa na uelewa huu na stadi za akili bandia katika teknolojia zinatusaidia sisi katika kwenda kuingia katika soko lenye ushindani katika teknolojia ya sasa, ambapo tunaenda kutoa lile gap ambalo lipo. Tunafahamu kwamba nchi za wenzetu wenzao washapiga hatua na wanafanya hivyo, sasa tunaingia katika ushindani wa kidunia zaidi. Sisi tunaenda kujifunza na kuleta masuluhisho ya matatizo kwa kutumia njia za kisasa. Akili bandia tunaamini kwamba kompyuta ina uwezo wa kufanya vitu kwa ufanisi mkubwa kuliko mwanadamu. Kwa nini tusitengeneze mifumo na tutumie teknolojia hii katika kuleta suluhisho ya matatizo mbalimbali? Mfano, kuchakata data. Tunafundishwa kila siku kwamba tuna ujuzi mkubwa tunaweza kupata katika data ambazo zinazalishwa kila siku duniani. Kwa hiyo tunachakata data na ku extract information katika kutoa masuluhisho. Matumizi ya akili bandia yanaweza kutumia kwenye sekta mbalimbali. Kwa kupata fursa hii kama kijana, kupewa ujuzi mkubwa katika kozi hii ni fursa. Ni shukuru sana Chuo Kikuu cha Dodoma na watekelezaji wa mradi huu kwa kuona inafaa kutupa hii nafasi ya kwenda kutumia artificial intelligence, yani akili bandia, katika kuleta suluhisho ya matatizo ambayo tunakutana nayo katika jamii kila siku.